Has_billion wanasema katika vitu ambavyo mwanamke anakuwa amewini ni pale anapofanikiwa kuweza kuwin mpaka moyo wa mama mkwe au moyo wa baba mkwe ama mioyo ya wanafamilia wa upande wa mume. Kwa upande wa mwanamke wanasema ukilifanikisha hilo unakuwa umewini zaidi. Sasa ZUCHU harakati za kuendelea kuhakikisha kwamba anawini mioyo ya ndugu wa upande wa pili, nazungumza kwa upande wa mama mkwe akiwemo mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sanura, basi ni kuhakikisha kwamba anawaweka karibu zaidi iwezekanavyo. Na leo amempost mama Diamond Platnumz akazungumza mengi mema kuhusu yeye ambayo yalikuwa ni sehemu ya kumtakia heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion kupitia ukurasa mama zaidi wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram ambao unamilikiwa na mrembo ZUCHU, leo ameshare na sisi kidogo ujumbe kwa ajili ya mama yake mkwe, na ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, yani siku ya mfanano wa tarehe ya kuzaliwa ambayo mama Diamond Platnumz aliweza pia kushare na sisi kupitia mitandao mbalimbali ukiwemo mtandao wa Instagram. ZUCHU naye baada ya kuweza kuiona hiyo ameona ni muhimu kufanya hivyo kwa ajili ya mama mkwe. ZUCHU ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Happy birthday boss, yani boss ya mboka, mama yangu, Allah akupe kila hitaji la moyo wako, Allah akupe furaha, akupe afya, lakini pia akupe na nuru ya maisha. Then akasema more life mama. Hii ni kwa ajili ya familia nzima ya Diamond Platnumz ikiongozwa na mamake kipenzi. ZUCHU anakuambia more life bosi ya mboka. Unajua watu wengi walikuwa wanazungumza ya kwamba ZUCHU hawezi kuingia kwenye ulimwengu wa hii familia kutokana na yale ambayo pia tulikuwa tunaona mitandaoni. Hakukuwa na sababu za msingi zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunaviona mitandaoni. Miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuweza kupita kwenye social media na wakafanikiwa pia kuweza kuona baadhi ya mitanange ambayo ilikuwepo kipindi hicho, watu wakidai ya kwamba ZUCHU anajipendekeza sana kwenye hii familia, alikuwa ni Mange Kimambi ambaye yeye binafsi aliamini ya kwamba ZUCHU ataendelea kuwa king'ang'a na Diamond hawezi pia kumuoa. Mambo yalikuwa ni mengi sana, na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kusogeza karibia na update ambazo zinakuwa zimenifikia. Baada ya kufanikiwa kuweza kuipata hii, nikasema haiwezi kampita mwana has_billion hivi hivi, ni lazima nimsogezee karibu na yeye pia aweze kusikia kile ambacho kimejitokeza. Ukaribu wa ZUCHU na Mama Dangote kwa mjibu wa akaunti ya Instagram ya ZUCHU unaonekana kuongezeka. Kuhusu Mama Dangote kwa upande wa ZUCHU, hilo bado hatujaliona.
Hii ndio vision kubwa ambayo tuliokuwa nayo, tukiamini asiyefanya kazi asile, tukiamini ya kwamba watu kulipa kodi, kwa maana kodi ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na watu hawezi kulipa kodi kama watakuwa wafanyakazi kwa bidii. Na hiyo sio kwamba tumetoa maneno yetu au tumetoa kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndiye baba yetu sisi na ndiye baba yetu wa imani. Pamoja alikuwa ni mtu mwenye imani kubwa na kuliamini neno la Mungu na kusema na Mungu ana kwa ana, lakini alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfanya biashara, hakwenda kuomba hela kwa jirani. Na huu ndio wito wetu mkubwa, tukiamini watu kuifanya kazi kwa bidii. Sasa hapa Kristo aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anaposema mafuta, ana maana majukumu, ana maana assignment. Kuna vitu vitatu ambavyo hatuna budi sisi kama mwili wa Kristo kuviangalia, navyo ni kuangalia vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho halali ya kimungu, ambapo kila dhehebu, kila dini ina mafundisho halali sawa sawa na misaafu inavyosema.
Na kuna kitu kinaitwa vision, yani maono. Kuna maono. Maono ni mwelekezo au ndoto kamili ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaishusha ile ndoto, na kupitia ile ndoto ndipo anapotoa provision, anapotoa msaada wa jambo fulani. Na kuna kitu cha tatu hichi ambacho kidogo kinaleta mgongano, lakini nachojua kwamba siku zinavyokwenda neema itazidi kuwafungua watu na kuelewa, kulielewa neno la Mungu na kuelewa maadhi yake ni revelation, yani mafunuo. Mafunuo ndio kidogo yanaleta tafrani katika mwili wa Kristo, lakini kama tukikaa pamoja na watu wakajifunza doctrine ya kwenda Bible school na kulearn about what the Bible says about, alafu na vile vile watu wakawa na vision, kwa maana tukiwa na vision hakutakuwa na mgongano wa aina yoyote. Kama jiji la Dar es Salaam litakuwa na wahubiri 10 na wahubiri wote 10 wanahubiri ujumbe wa aina unaofanana, hiyo ina maana tuna mhubiri mmoja na photocopy 9. Hatutaweza kuleta amani kwenye nchi. Kila mmoja asimame sawasawa na wito aliyokuwa nao, na kila mmoja aangalie neema aliyokuwa nayo. Na Yesu Kristo alisema, Baba Mtakatifu, ninaomba hao ulionipa wawe umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja, ili dunia ikapate kuona utukufu wangu. Tukijenga hiyo hali ya kuwa na umoja, taifa letu litakuwa heri. Haleluya. Hivyo kwa wakati huu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Arise and Shine ambayo imesimama vema mpaka siku ya leo tumesimama mahala hapa. Kanisa la Calvary Assemblies of God lina matawi nchi nzima zaidi ya 1200, na kila kanisa lina nickname inayoitumia. Ndio maana wakati mwingine Mheshimiwa Rais hauwezi ukatambua uwepo wetu. Uwepo wetu ni mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumesimamia ni kwamba watu wasiwe na wivu na mwenzake, watu wawe na moja na mshikamano, na hicho ndicho kilichopo katika watumishi wote wa kanisa ya Calvary Assemblies of God. Leo hii tuna celebrate, haleluya, tunashangilia neema ambayo iliyoshuka, na uwepo wako Mheshimiwa Rais umefanyika kwetu faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Kanisa litaacha kuliombea taifa, kanisa litaacha kuwaombea viongozi, kwa maana hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, muombee watawala ili injili yetu iende kwa amani na watu wawe na heri. Na tumegundua kitu kimoja, kama watawala hawatawekwa mikononi mwa Bwana, basi maadui wanaweza wakaingia na kuvuruga akili za watu. Mheshimiwa Rais, najua una kazi kubwa sana kuwaongoza Watanzania milioni 60, hiyo sio masiara, na kila mmoja ana itikadi yake na imani yake. Na kuna wengine wale ambao hawana dini kabisa wamejiingiza zaidi kwenye matambiko na ushirikina, na hawa wote unawaongoza. Unahitaji neema ya Mungu ya ulinzi katika maisha yako. Siku zote, siku zote tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi tunadua Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Daniel awe jicho la kuona mbele kule tunakoona. Nikizungumzia Danieli, nina maana Mfalme Nebukadnezar ambaye aliitawala dunia yote, aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota, ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.